Tuna fedha za kugawa hapa Chidachi nyumba kwa nyumba, lakini nguvu za Mungu tulizo nazo zisababishe uponyaji, zisababishe uwezo wa Bwana mabwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema haleluya.
Wakati wa kuharibika kwa kanisa, mwana uamsho mmoja alimtembelea Papa. Alipomtembelea Papa akamkuta Papa anahesabu mahela maburungutu, alafu akamsanifu yule Mpentekoste akasema, leo kanisa aliwezi kusema hatuna fedha wala dhahabu kwa sababu pesa ziko nyingi. Huyu Mpentekoste na mwenyewe mkereketwa akasema, ndio, kanisa haliwezi kusema hatuna fedha wala hatuna dhahabu,
lakini kanisa pia haliwezi likamwambia kiwete simama uende. Tunahitaji kurejesha kanisa kwenye viwango, viwete watembee, wafu wafufuke kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, watu wa Chidachi, turudi kwenye viwango kwa jina la Yesu. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amina. Bwana anataka kukufanya wewe kuwa chombo cha kupulia kwa jina la Yesu aliye hai, kuwa chombo cha miujiza kwa jina la Yesu aliye hai, na Bwana akutumie.
Nisikie mtu mmoja anayesema amina. Baada ya muujiza wa kwanza wa kanisa, mgogoro ukaanza. Unajua, ukiona usumbuliwi kuna mambo mawili. Aidha we ni moto sana au umepoa sana kiasi kwamba shetani anaona
we sio changamoto kwake. Kuna mtu anasema
amen. Wakawazuia akina Petro, hakuna kuhubiri kwa jina la Yesu.
Wanaume wanasema hatuwezi kuacha kuhubiri mambo tuliyoyaona na kuyathibitisha. Na je, hatuwezi tukawatii wanadamu kuliko Mungu? Sisi tutatangaza kwamba Yesu alikufa na Yesu akafufuka. Nataka nisikie Mtanzania mmoja anasema amina.
Baada ya hapo tunaona mgogoro wa kanisa pale katikati pale, msuguano unaanza, dhiki ya kanisa inaingia. Kuna mtu mmoja anasema amen. Anakuwepo jamaa mmoja alikuwa amejaa Roho Mtakatifu anaitwa Stefano. Anasema hakuna mtu yeyote aliyeweza kushindana na Stefano juu ya huyo roho na hekima ambayo ilikuwepo ndani yake. Unajua hakuna mtu anayeweza kushindana akakushinda na kwa nguvu za Mungu zilizoko ndani yako.
Nataka nisikie Mtanzania
mmoja anasema amen.
Na Biblia inasema kwamba Stefano alikuwa anatenda ishara na miujiza akiwashangaza watu wa taifa la Wayahudi. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amina. Baada ya Stefano kutenda ishara, miujiza na maajabu, watu wakakasirika, maana Stefano alihubiri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Nisikie mtu mmoja anasema amina. Watu wakakasirika, wakaamua kumpiga Stefano mawe, lakini kabla Stefano hajapigwa mawe akaona mbingu zimefunguka. Ay. Kabla ya mawe Stefano akaona mbingu zimefunguka, na Yesu, Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini Stefano anamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba, anamsubiri Stefano, anamsubiri shujaa anayeenda kuuawa baada ya muda mfupi. Nisikie Watanzania wanasema amina. Stefano akasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Stefano anapigwa mawe, alafu anatoa maneno, anasema e Baba, uwasamehe maana hawajui watendalo, hawajui watendalo. Nami natangaza mchana wa leo, mbingu ziko wazi kwa ajili ya mashujaa. Natangaza jioni leo, mbingu zimefunguliwa na Bwana mabwana anatangaza, anasema ipo taji kwa wale washindao, kwa wale washindao. Simama juu ya miguu yako, kwa wale washindao. Simama juu ya miguu yako, kwa wale wanaoshinda, kwa wale wanaoshinda.
Kanisa liliendelea kutawala kwa mshindo mkubwa sana, kwa mshindo mkubwa sana. Baada ya utawanyiko wa kanisa, shemasi mmoja kwenye sura ya 7 akateremkia Samaria, akamkuta mchawi Simoni. Simoni akapigwa chini. Nataka nisikie Mtanzania mmoja anasema amina. Ukiruka pale unaenda sura ya 12, Biblia inasema Petro akafungwa gerezani na kanisa la Bwana likamwomba Mungu. Nisikie Mtanzania anasema amina. Yale maombi ya Wapentekoste waliojaa Roho Mtakatifu, lile gereza likatikiswa. Jamani haleluya, jamani haleluya. Malaika wa Bwana akamtoa Petro gerezani, na wakati maombi yanaendelea, Petro akagonga mlango. Petro akagonga mlango. Kijakazi mmoja anaitwa Roda alipoenda kuchungulia akasema Petro yuko langoni, Petro yuko langoni. Wakamwambia wewe una wazimu, maana kimefanyika kitu ambacho hakiwezekani kwa akili za kibinadamu. Lakini baadaye kumbe kweli Petro alikuwa amefunguliwa toka gerezani. Nami natangaza leo kwa uwezo wa Bwana vifungo vinaachilia, kwa uwezo wa Bwana roho za giza zinaachilia, na namuona Roho wa Bwana yuko hapa mchana wa leo, yuko hapa mchana wa leo, yuko hapa mchana wa leo. Na sasa anza kupokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Anza kujazwa kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kujazwa kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu aliye hai. Hapa leo tunaomba maombi kama ya kanisa la kwanza. Pazie Mungu wako sauti, mwambie Bwana ama Bwana. Utajazwa kwa kuwekewa mikono, lakini pia utajazwa kwa maombi. Wale ambao unahitaji maombezi, ujazwe Roho Mtakatifu. Umeokoka kwenye mkutano, lakini pia ulijazwa halafu ikakauka. Kimbia haraka twende kuomba. Ambaye aliliwezesha kanisa la kwanza yuko hapa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wake uko hapa, nguvu zake ziko hapa. Na sasa kwa jina la Yesu aliye hai, nahitaji watu waombe maombi ya Kipentekoste mchana wa leo. Mwite Bwana, mwambie Bwana yuko hapa akujaze, yuko hapa unene tena kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya sasa, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, wapigaji rafiki zangu na waimbaji, ninyi acheni vyombo, acha hata kuimba, ingia na ninyi hapa chini twende kuomba, maana uimbaji wako utabadilika ukiwa umejazwa. Sasa watu wanajazwa, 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 sasa watu wanajazwa. Ayaya, usisubiri kawaida, maana unasubiri wekewe mkono. Sasa watu wanajazwa, wahudumu endelea kuwawekea mikono. Dokta hapo pamoja na wazee na wengine wawekee mikono watu. Sasa watu wanajazwa, sasa watu wanajazwa, sasa watu wanajazwa, sasa watu wanajazwa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Watu wanajazwa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, roho za giza zinaondoka, uchawi unaondoka. Pokea.
Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa, wajaze watu wako asubuhi ya leo. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni moto, wewe ni moto. Umesema tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea na nguvu zako, tembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kipawa, pokea nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa, Roho wa kanisa, shuka asubuhi ya leo, shuka asubuhi ya leo, shuka asubuhi ya leo, tembea, tembea. Tuna kiu, tuna shauku, Shekere ramashandarabo rikayandarababa rikayandarababa rikayandarababa. Tujaze, tujaze, tujaze tena. Rikayararabo rikayandarababa. Hey, yandarababa tundarabakaya rikayandarababa. Achilia oriakaya, achilia nguvu yako asubuhi ya leo. Oriabashaka rikayandarababa. Pokea, pokea kipawa, pokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya katika jina la Yesu. Usiridhike, usiridhike. Mwite Yesu, mwite Roho Mtakatifu. Ni ahadi, ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Mungu ya kwamba tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea ahadi ya Baba, pokea ahadi ya Baba, pokea ahadi ya Baba, pokea ahadi ya Baba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usikae kimya, usikae kimya. Omba kwa kinywa chako, omba kwa kinywa chako. Ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Mungu. Upokee nguvu katika jina la Yesu. Rikayandara Baba.